Tunataka serikali zetu za chama chochote kitakachokuwa madarakani kitambue kwamba wananchi ndio wana sauti ya kwanza kuhusu rasilimali za nchi yao. Na Mwalimu Nyerere siku za mwisho za uhai wake aliwaonya CCM. Mwalimu aliwaambia CCM, ninyi CCM mkiacha kuwasikiliza Watanzania, mkajifungia ndani kwenye vikao vyenu, mkajiona ninyi pekee ndio mna akili, mkapuuza maoni ya wananchi, kuna siku kitawatokea kitu hamtaamini. Na kwa kweli Mwalimu maneno yale yake yametimia. CCM wamekandamiza nchi kwa muda mrefu sana. CCM wameacha kuwa chama cha wananchi, imekuwa ni chama cha uporaji. Kuwa ndani ya CCM ni mfano na mfumo wa kutafuta utajiri, ni mfumo wa kupeana upendeleo, kwamba kuna watu ndani ya CCM wanakaa serious, wanafikiria maisha ya watu. Hiyo ilikuwa ni historia ya kina Mwalimu Nyerere. Chama cha Mapinduzi kimekosa uhalali mbele ya wananchi, na wanajua kwamba mbele ya wananchi hawakubaliki. Na kwa sababu wanajua hawakubaliki, ndio sababu wanaiba kura, ndio sababu wanaiba uchaguzi. Hawana tena confidence ya kuwafikia wananchi na kupata ridhaa ya wananchi. Wanachofikiria wao wafanye mbinu gani chafu wapate kura. Basi juzi wamefanya mkutano Mwanza. CCM wamefanya mkutano Mwanza kwa siku mbili. Mabasi na malori yanabeba wanafunzi wa shule za sekondari, wanavishwa nguo za CCM kuanzia Kagera, mkoa wa Geita, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Shinyanga, Simiyu na Mara, mikoa yote sita ya kanda ya Ziwa, watu wanabebwa kwa siku mbili ili waje wajaze mkutano pale Mwanza Kirumba. Wanabeba wanafunzi wa shule, wanawavisha nguo za CCM, wanabeba watumishi wa halmashauri, walimu. Hebu angalia utawala uliojaa dhuluma. Kisha wanakuja kuambia kwamba serikali yao ya CCM imeamua kugawa bandari zao zote kwa Waarabu wa Dubai. Hebu fikiria, watu wamesafirishwa kama matenga ya nazi, kama matenga ya samaki kutoka Tabora, kutoka Kagera, mkoa mzima wa Geita, Biharamulo, Ngara, Karagwe, kote kule wamevishwa nguo za kijani. Unajiuliza, hivi CCM Mwanza tu ina watu milioni kadhaa, mpaka ukachukue watu Bukoba, ukachukue watu Karagwe, ukachukue watu Kyerwa, Misenyi, Mtukula, mpakani na Uganda, kuwaleta tu kuja kuambia jamani, bandari zetu tumetoa. Kuna mtu amebebwa hapa? Si kila mmoja hapa kaja kwa mapenzi yake jamani. Na ndio hiyo Chadema kokote tunakokwenda tunapata watu kwa maelfu wanatusikiliza, na hatubebi mtu, kwa sababu watu wanakuja kusikiliza. Sio lazima wawe wana Chadema, lakini wanakuja kusikiliza maneno ya kuwapa faraja. Sasa hawa nizungumzie mkataba wa bandari, sijui nizungumzie. Nataka bandari. Sasa okay, nitazungumza bandari kwa lugha nyepesi kidogo. Kisha tutapiga kura. Iko hivi, mahusiano, nijenge kwanza hoja. Sawa? Mahusiano kati ya raia na serikali yanaongozwa na kitu ambacho kilibuniwa na mwanafalsafa mmoja aliitwa Thomas Hobbes wa Uingereza, katika falsafa yake ya kitu kinachoitwa social contract.
Social mkataba kati ya watawala na watawaliwa, kwamba sisi watawaliwa tuko tayari kuruhusu wachache ambao ni watawala wasimamie ziwa Victoria, wasimamie dhahabu zetu, wasimamie ardhi zetu, watusimamie, watutungie sheria na tuweze kulipa kodi, ili na wao wakishafanya vyote hivyo waturejeshee sisi vitu tunavyoita kwa lugha ya Kiingereza public goods, yaani ndio barabara, ndio maji safi na salama, ndio elimu, ndio matibabu, ndio ajira na vitu kama hivyo. Kwenye mataifa yanayojitambua yanaishi hivyo, lakini kwa nchi yetu hiki ambacho tunasema ni social contract kati ya watawaliwa na watawala na watawaliwa hakiheshimiwi. Kwamba sasa yule ambaye ana madaraka ya kuongoza na kusimamia mali zetu anageuza mali zetu ni zake. Kwa hiyo CCM leo wamegeuza rasilimali za nchi yetu ni zao. Na ndio hapa yale maneno alisema Mwalimu, sikilizeni kauli za watu, hawajali kwa sababu watapora uchaguzi. Mkasirike msikasirike, shauri yenu. Mpaka tulia, najenga kwanza msingi. Mpaka wakati Magufuli anaingia madarakani, rais wa nchi yetu alikuwa hawezi kushtakiwa mahali kokote. Rais alikuwa na kinga ya kikatiba kwamba rais wa Tanzania kwa kosa lolote atakalolitenda hawezi kushtakiwa mahali kokote, akiwa ofisini ama akishaondoka ofisini. Ni maneno mengine ya kusema rais yuko juu ya sheria. Alivyokuja Magufuli, nilikuwa bungeni. Magufuli namfahamu, nimekuwa naye bungeni miaka 15. Akabadilisha sheria. Magufuli alivyoingia akataka kudhibiti bunge, akataka kudhibiti mahakama ambazo ndio nguzo za utawala wa nchi. Bunge ni muhimili wa nchi kwa sababu ni chombo cha uwakilishi wa watu. Bahati yetu mbaya ni kwamba wawakilishi wetu kule hawatuwakilishi sisi, wanawakilisha chama chao. Kwa hiyo akabadilisha sheria. Wale viongozi waliowekewa kinga wakaongezwa. Tunavyozungumza leo, hawa wakubwa walijikinga wakajiwekea kinga kwamba zamani ilikuwa ni rais peke yake hawezi kushtakiwa, lakini leo rais hawezi kushtakiwa. Ameongezwa makamu wa rais wa CCM, makamu wa rais hawezi kushtakiwa, waziri mkuu hawezi kushtakiwa, spika wa bunge hawezi kushtakiwa, naibu spika wa bunge huwezi kumshtaki mahali kokote, jaji mkuu hawezi kushtakiwa. Sasa hawa ni watu ambao maamuzi yao yanagusa roho za wananchi milioni 60. Kwa hata rais akiamua Chifunfu anafuta kijiji cha Chifunfu, ananyonga watoto wa Chifunfu, hakuna anaweza kumpeleka mahakamani. Mambo gani haya? Kwa hiyo watu wetu hawa, viongozi wetu hawa wanafanya maamuzi bila kujali chochote, wanajeuri, wanatudharau wananchi kwamba mtafanya nini? Tunaweza kuzuia mikutano ya hadhara msizungumze. Tunaweza kufungia vyombo vya habari visitangaze. Tunaweza kuzuia uchaguzi wowote tukafanya tunachotaka. Tunaweza kuuza chochote tunachotaka. Kwa hiyo kwanza wana hiyo jeuri. Sisi Chadema tumesemaje? Katika mabadiliko ya katiba tunayoyataka, miongoni mwa mambo ambayo tunataka turekebishe mapema kabla hata tujaingia madarakani ni kuondoa ujinga huu wa sheria, kwamba kiongozi yeyote wa umma, awe rais, awe ni rais wa Chadema, awe ni rais wa CCM ama chama chochote, ama waziri mkuu ama spika, Kiongozi yeyote wa nchi asiwe juu ya sheria. Akifanya mambo ya jinai katika utumishi, akiwa katika ofisi za umma, awajibishwe, abebeshwe msalaba wake kama raia mwingine yoyote yule. Sijui mnanielewa? Hichi ndio tunakitaka, ili watawala wetu wafike mahali waogope kufanya mambo ya kihuni wakiwa kwenye ofisi za umma. Sasa nirudi kwenye mkataba. Hiyo niliweka usuli tu, namna ambavyo mtu Mungu akitaka kumwondolea uhai mbwa anamnyima uwezo wa kunusa. Yaani hao jamaa hawana uwezo kabisa wa kunusa. Na wakati wa Magufuli walizoea na kunyonga, sasa ni vya kuchinja. Warudi kwa wananchi waje waombe kura hapa, tuwaulize bandari zetu ziko wapi. Sasa la bandari liko hivi. La bandari. Haya jamaa, mwaka jana serikali ya CCM, chama chao na serikali yao na rais wao na waziri mkuu, wote wote hao walikwenda Dubai, wakaingia katika makubaliano ya siri na watawala wa Dubai kupitia kampuni yao inaitwa DP World. Katika mkataba huo, uite mkataba, uite ni makubaliano, vyovyote wavyo, katika makubaliano yao wakakubaliana kwamba serikali ya Tanzania itaipa kampuni ya DP World bandari zote za Tanzania za ukanda wa bahari kuanzia Mtwara mpaka Tanga, na bandari zote za maziwa makuu kama Victoria, Lake Tanganyika, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa kule kusini. Bandari za Tanzania zinaendeshwa na sheria ya bandari. Tanzania Ports Authority inasimamia bandari 58. Katika bandari hizo 58, bandari 54 ziko Tanganyika, bandari 4 ziko Zanzibar. Tumeelewana mpaka hapo? Ule mkataba ambao ulisimamiwa na rais, ambaye mimi siogopi kusema, wake ukweli utabaki kuwa ukweli. Rais wetu ni mtu wa wapi? Rais wetu ni mtu wa wapi? Hivi ni aibu kusema rais ametoka Zanzibar? Rais wetu ametoka Zanzibar. Ni rais wetu kwa mujibu wa katiba yetu na hali halisi, ndio rais wetu. Waziri wa wizara inayohusika na kuuza bandari, kugawa bandari zetu, anaitwa Profesa Mbarawa. Anatoka wapi? Anatoka Zanzibar. Katibu mkuu wa wizara inayotaka kugawa bandari zetu anatoka wapi? Anatoka Zanzibar. Mimi mapema nikaliona hili, nikawatafuta viongozi wote wakubwa wa serikali, nikamwambia hili hapana. Nikawaambia jamani, nikawaambia chukueni tahadhari, hili jambo halijakaa vizuri, kwamba tumeamua kubinafsisha bandari zote. Bandari ni jambo la muungano, lakini kwenye mkataba ule ambao waliousimamia na kuusaini ni Wazanzibari, wamegawa bandari zote za Tanganyika. Zile bandari zao 4 za Zanzibar haziko kwenye mkataba. Nikawaambia nyinyi wakubwa, kama mnasema Watanganyika watapata faida kwa kubinafsisha bandari, na bandari ni jambo la muungano, kwa nini mmeacha bandari zenu za Zanzibar? Ninyi hiyo faida hamuitaki? Nikawaambia kama ni lazima tubinafsishe, kwanza tubinafsishe zote bila ubaguzi wowote. Maneno haya nilizungumza na waandishi wa habari nikiwa Bonn, no, nikiwa Berlin, Ujerumani. Nilishambuliwa bungeni. Kila mbunge tabasamu, kila mmoja alipana na Mbowe.
Oh, Mbowe mbaguzi, anambagua rais, analeta ubaguzi katika. Nikasema hapana, jibuni hoja. Rais ni Mzanzibari, ni ukweli na upindiki. Waziri aliyesaini mkataba ni Mzanzibari. Katibu mkuu wa wizara anayehusika ni Zanzibari. Mkagawa bandari zote za Tanganyika, mkaacha za kwenu za Zanzibar. Hii haiwezi kueleweka. Hawakunisikiliza. Wakaweka pamba masikioni, wakaendelea kibabe. Yaani bandari kwa mfano kwenye ukanda wa ziwa, sio ziwa, ukanda wa bahari, wakasema tunaanza na bandari ya Dar es Salaam. Lakini wakati tunaanza na bandari ya Dar es Salaam, bandari nyingine zote za Tanganyika zitakuwa chini ya Dubai. Na huwezi ukafanya chochote wewe Tanzania bila kibali cha Dubai. Na mkataba wa kusimamia bandari hizi sio wa miaka 5 au miaka 10, ni wa milele. Tukawauliza, mnaingiaje mkataba kama huu? Mna uchungu na nchi yetu nyie? Yaani sisi na mkataba unasema kama itaingia serikali nyingine yoyote madarakani tofauti na CCM, wakijua Chadema tuko njiani, basi itabidi hiyo serikali mpya nayo iendelee na mkataba huu. Hakuna kubadilisha kipengele chochote cha mkataba bila kibali cha Dubai. Yaani ukichukua ukanda wa pwani, unaanzia kusini kule mpakani na Msumbiji, bandari ya kwanza ni ya Mtwara, unakuja bandari ya pili ni ya Lindi, unakuja bandari ya tatu ni ya Kilwa kusini, Kilwa Kivinje. Kuna bandari mbili za Kilwa. Unakuja kwenye mto Rufiji pale kuna bandari na Misati. Unakuja bandari ya Dar es Salaam, unapanda bandari ya Bagamoyo, unakwenda bandari ya Pangani, unamaliza na bandari ya Tanga. Kweli ndio lango la nchi, ndio roho ya nchi. Unamkabidhi Mwarabu kwa mkataba wa milele. Kama haitoshi, huo mkataba ukasema na hata bandari zote za maziwa makuu nazo tutampa Mwarabu. Victoria, Mwanza South, Mwanza North, Kushne kwenda bandari ya Musoma, bandari ya Ukerewe na Nsio, bandari ya Chato. Kuna bandari moja iko kwenu hapo inaitwa nini? Kuna bandari moja iko Buchosa hapo, Buchosa hapo. Nyakaliro nayo imeenda. Bandari zote za ziwa, yani za ziwa hili. Ni hivi ndugu zangu, bandari ndio roho ya ziwa. Uongo? Ukishakabidhi Mwarabu bandari zote, uhuru wako na ziwa lako uko wapi? Roho ya bandari, roho ya ziwa ni bandari. Yaani faida ya ziwa ni kwenye bandari zake. Wewe unakabidhi bandari zako zote 54 kwa kampuni ya Kiarabu kwa mkataba usio na ukomo. Yaani hata watoto wetu hawa hawawezi kubadilisha chochote kwenye mkataba. Kwamba leo rais wetu na serikali ya CCM inagawa rasilimali za Tanzania zikasimamiwa na nchi nyingine. Huu ni ukoloni mambo leo. Sasa jambo hili limewakera Watanzania kuliko maelezo. Kuna nini? Tumewaambia huu mkataba haufai. Wao wanashupaza shingo, wanabeba watu kama matenga ya nyanya na matenga ya dagaa, wanawaleta Mwanza eti mkataba ni mzuri sana. Watu wenye akili waliobaki CCM wakawaambia. Wa kwanza alikuwa Mzee Warioba, Joseph Sinde Warioba, waziri mkuu mstaafu, alishawahi kuwa makamu wa rais wa nchi yetu, alishawahi kuwa mwanasheria mkuu wa nchi yetu, ni mwanazuoni makini aliyesoma sheria za bahari, maritime law. Huyu ndio mzee aliyesimamia kamati ya Warioba iliyokusanya maoni ya Watanzania kwa mamilioni kuhusu hitaji la katiba mpya. Akawaambia CCM, ninyi ni chama changu, lakini kwa mkataba huu hapana. Hapana. Wakasema huyu mzee amezeeka huyu. Unaona? Mbwa anayekosa harufu ya kunusa, huyu mzee amezeeka huyu. Akatokea Mzee mwingine alikuwa katibu wa Mwalimu Nyerere, anaitwa Joseph Butiku, ambaye sasa hivi ndio mwenyekiti wa kinachoitwa Mwalimu Nyerere Foundation. Akawaambia, jamani, sisi ni waasisi wa chama hiki, mkataba huu hapana. Mzee naye ameishiwa sera siku hizi. Wakamponda. Akatoka Mama Anna Tibaijuka, kada wa CCM, amekuwa waziri, amefanya kazi mpaka Umoja wa Mataifa. Anna Tibaijuka akawaambia, jamani, kwa mkataba huu hapana. Wivu wa kike, kwenda zako huko. Unamwonea wivu mwanamke mwenzako, anapiga mwingi. Akatokea profesa na gwiji wa sheria aliyefundisha sheria chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa miaka 47, Issa Shivji, Profesa Issa Shivji. Akawaambia, jamani, huu mkataba kwa ulivyo unatoa haki zote kwa watu wa Dubai na wajibu wote unatolewa kwa serikali ya Tanzania, haufai. Kwanza mkataba ni wa milele. Na sio huo tu, kwamba wale watu wanaokuja kuwekeza hata kodi wapewe hifadhi ya kodi, wasilipe kodi. Mkataba hauonyeshi wataleta shilingi 100, shilingi milioni, shilingi milioni au dola, hawaonyeshi. Tanzania tutakodisha, tutafanyaje? Haielezi. Wanaleta Kiswahili kirefu, oh, kuna mikataba mingine itakayofuata baadaye. Mkataba unaoweka misingi ni ule mkuu, ndio katiba ya bandari zetu. Wakajitokeza watu wa chama cha mawakili Tanzania, Tanganyika Law Society, umoja wa mawakili na wanasheria wetu wote Tanzania, wako zaidi ya 5,000. Wakakaa wakachambua ule mkataba, wakasema jamani, huu mkataba hapana, wala haurekebishiki wala haubadiliki, huu ni wa kufuta jumla. Wakasema nyinyi vibaraka, nyinyi vibaraka wa Chadema. Chadema tukasema okay. Wamejitokeza wanaharakati mbalimbali walioko kwenye siasa na nje ya siasa, wengine wameenda mahakamani. Chadema tukasema sisi tutakwenda kwenye mahakama ya umma, hatutakwenda kwenye mahakama. Kuna wanachadema wamekwenda mahakamani kuzuia mkataba ule. Sisi tukasema sisi tuingie barabarani, hii kesi tupeleke kwa wananchi wenye nchi yao wakafanya maamuzi kama wanaruhusu serikali ya Chama cha Mapinduzi igawe bandari zetu kwa milele. Tangu tumeanza tunapiga kura ya wazi, na ninavyoambia mkutano huu unarushwa mubashara, wala sio siri. Najua Ikulu sasa hivi wanaangalia mkutano huu, wanamsikiliza Mbowe. Najua Dodoma spika anamsikiliza Mbowe, waziri mkuu anamsikiliza Mbowe, Ulaya wanamsikiliza Mbowe. Mimi sina siri wala sifichi. Na hivi unaona piga picha wako hapa, hii inarushwa live. Kwa hiyo walioko Ulaya wanaona, walioko Uingereza wanaona, walioko Arusha, Dar es Salaam, kila mahali wanaona. Leo nataka Chifunfu muwe sehemu ya kuandika historia ya nchi yetu, na ninyi mpige kura, dunia ione kama mmekubali ama mmekataa bandari zenu zisiuzwe. Mko tayari kwa kura? Mko tayari kwa kura? Haya. Okay. Kura zangu, maswali yangu ni mawili. Nimalize nisepe. CCM na serikali yake wanasema kwamba wao wanaona mkataba ule una manufaa kwa nchi yetu na wanaendelea na mkataba. Kama kuna mwananchi wa Chifunfu Sengerema ambaye anawaunga mkono CCM kwamba wakakabidhi bandari zetu, anyoshe mkono juu. Picha inapigwa hapa, dunia inaangalia. Nyosha kwa uhuru kabisa. Kama kuna yeyote ambaye anaungana na CCM katika kugawa bandari zetu zote kwa Mwarabu, anyoshe kidole juu. Okay. Asante. Na naomba kuuliza, jamani, uwanja huu ni mkutano wa hadhara, si ndio?
Hapa kuna wanachama wa Chadema na wa CCM, si ndio? Sasa nawauliza Watanzania, sio wanachadema, nauliza Watanzania wote mlioko hapa mahali. Chadema msimamo wetu ni nini? Na sio Chadema peke yetu, ni Chadema na Watanzania wengine wazalendo wenye mapenzi na nchi yao. Wanasema mkataba kama ulivyo haufai. Moja. Pili, hatukatai uwekezaji kwenye bandari zetu, lakini uwekezaji wowote lazima uwe kwa mikataba ambayo inatija kwa nchi yetu, iliyo wazi, iliyo na ukomo wa muda, inayoeleza faida tutakayopata. Kama mnaungana na Chadema kwenye msimamo huo, nyosheni mikono juu. Piga kote, asiyenyosha mkono mguse nyuma mgongoni. Piga kura kule nyuma, kule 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 kule, wote wote wote. Tunataka mnyoshe mikono ili tuone dunia inasemaje. Nyosha vizuri wote kule. Aya, asante. Asante Chifunfu. Ndugu zangu wa Chifunfu, naendelea kuwaonya CCM watembee kwenye maneno ya baba wa taifa. Aliwaambia wakipuuza kauli za wananchi watapigwa na kitu kizito, hawataamini. Na mimi Mbowe na wenzangu tumesema hatuna Jumapili, hatuna Maulidi, hatuna Idi, hatuna Krismasi wala Pasaka. Tutapiga mguu asubuhi, mchana na jioni, kwa anga, kwa nchi kavu, kuwafikia Watanzania wote, kuambia kwa hili iwe ni zawadi ya kuwapeleka CCM likizo. Sawa sawa. Na tuna uchungu mkubwa sana na bandari zetu. Kama wewe ni Mtanzania mzalendo, uwe CCM, uwe Chadema, uwe una chama, umekasirika kitendo cha serikali yetu kutoa bandari zetu bure, weka mkono kichwani, weka hivi, weka, weka, weka wote. Nataka tupige yowe, tuagane hapa mahali. Weka mikono kichwani bwana. Haya, nikisema bandari zetu, piga yowe tu, inama hivi, piga yowe. Bandari zetu, bandari zetu jamani, bandari zetu zimegawiwa, bandari zetu mikataba mibovu. Tunataka bandari zetu zisiende kokote. Asanteni sana, Mungu awabariki watu wa Chifunfu. Kunja ngumi Mbowe niwaage. Kunja, kunja niwaage. Kunja ni kule nyuma mkono. Sister kule nyuma umevaa kanga pale. Asante, kunja, sawa sawa. Okay. Hebu koroga kidogo, koroga kidogo. Anyanyuka watoto wangu, wanangu, wa dada zangu. Hebu nyanyukeni tuwagane. Okay. Koroga ngumi kidogo. Koroga ngumi, koroga ngumi, koroga wote. Koroga wote. Peoples! Peoples! Dakika moja, kuna tukio moja nimalizie. Samahani. Joku, yuko wapi Joku? Joku yuko wapi? Naomba tuwaeleze. Sisi kama chama tumewaeleza. Tumekuja tuko wengi. Wengine tu kwenye mikutano ya hadhara, wengine wanasajili wanachama, wengine wanasimamia chaguzi. Kwenye jimbo la Sengerema, huyu dada anaitwa Doris kutoka Mwanza ndio anasimamia zoezi hili kuhakikisha chama hiki kimeingizwa kwenye kila kitongoji, kila kijiji, kuwasajili wanachama wote na kuwapatia kadi za kidijitali. Sawa sawa.